Ile sikia naambiwa andaa fire conference, lakini naamini kwamba ninyi mkiwa moto, huu moto mtauwasha huko mnakokwenda. Watu wanaitwa wameokoka, wanaokufa ni wengi wanakwenda motoni kuliko wanaokwenda mbinguni. Na kanisa nazungumzia on an individual, sizungumzii kwa ujumla wake watu au kusanyiko la watakatifu. Naanzia mtu huyu mmoja. Wanaokufa, wanaoitwa wameokoka, asilimia kubwa wanakwenda motoni na asilimia kidogo sana ndio wanakwenda mbinguni. Na ndio maana maandiko akasema atakayevumilia mpaka mwisho huyo ndiye atakayeokoka. Kwa kuna kuokoka mara mbili, initial salvation kama tulivyo sasa hivi, na kuna kupambana kusimamia kile unachokiamini katika usafi wote, takatifu wote, kwa imani na kuendeleza ushirika na Roho Mtakatifu kwa kutunza utakatifu wako, huyo ataokoka. Kwa hiyo hongera unayoipata sasa ni hongera ile ya wokovu wa kwanza. Sasa ndio unaingia kwenye ulimwengu wa roho kumjua adui yako na uweze kumshinda, na kule kumshinda hata mwisho ndiko kutakofanya wewe kuokoka. Sasa nawaambieni kwa sababu mara nyingi adui hapendi siri kufichuliwa, lakini nachotaka kuambia hawa maadui wamejiunga hata kuanzisha makanisa kama wachungaji, ili hali si wachungaji, lakini ni kitega uchumi cha shetani kuwanasa walio wachanga, vuguvugu na hata wateule. Huwezi amini, wamekwenda Bible school na wameshinda, wamewekwa wakfu na watu maarufu tu, watumishi maarufu, ni wachungaji, lakini hawa wako kimkakati, wametumwa na shetani kujiunga kama ni wenzetu, lakini sio wenzetu, na wako fasta kuanzisha makanisa kwa haraka sana, lakini lengo ni kuwanasa wale wachanga, vuguvugu na hata wateule. Take note of that. Take note of that. Take note of that. Hallelujah. Hilo ni eneo moja ambalo nimezungumzia. Adui ameachilia enticing spirit, roho ambazo zinafanya watumishi wengi waanguke, lakini Mungu anaachilia moto na baadaye utukufu wake utafuata. Nilikuwa naangalia, naulizana na mke wangu hapa, katika mazingira yasiyo ya kawaida, unamwangalia mtu ambaye ni mwimbaji alivyovaa, unasema Mungu wangu, hata mbele za baba yake hawezi kusogea, let alone anakwenda mbele za baba yetu wa mbinguni, Mungu. Unamwambia nguo kama hii unaweza kuingia nayo ikulu kweli? Unakutana na rais yako umevaa hivi, ukimwambia ikulu ataenda kubadili. Kwa nini haya yanafanyika madhabahuni? Mungu akasema mtakapokwenda kwenye nchi ya ahadi msiende kuchangamana nao. Lakini Waisraeli walipofika kule wakakuta Mungu wa pale wa Kanaani anaabudiwa kwenye mlima kama wao na Mungu walivyokuwa wanamwabudu mlimani.
Lakini kule kwenye ibada zao walikuwa wameishia kwenye uzinifu na uasherati, kwenye hitimisho la ibada zao. Na ndicho kinachofanyika sasa hivi katika mwili wa Kristo maeneo mengi. Hizi enticing spirit, seduction spirit, vijana, wasichana, mpaka wamama watu wazima, unaweza kuona kinachotazama pale ni kituko kinachofanyika mbele ya kanisa, na watu wanafurahia tu, wanaona ni sawa sawa. Jamani, mimi sio mhubiri wa mavazi, lakini dressing code. Hata mbinguni kuna dressing code, bungeni kuna dressing code, Ikulu ukienda kuna dressing code. Hili linakuja kwenu watakatifu ili muwe makini na kundi mnaloliongoza. Lakini wewe utakapokuwa moto, ndipo na kanisa unalochunga litakuwa moto. Utakaposema hapana, ndipo na kundi unalochunga wote kwa pamoja watasema hapana. Na wote wakisema hapana, hakuna atakayesema ndio akae katikati yenu, ataondoka tu. Kumbuka Petro nampenda sana kwa sababu ni mtu ambaye msemaji, mchekeshaji. Nafikiri muda wote amekaa na Yesu, alikuwa hajaona upande wa pili wa Yesu. Kwenye kitabu cha Luka ile sura ya 5 mstari wa 4 mpaka 11, lakini tusome ule mstari wa 8. Anamwambia Yesu, ondoka kwangu kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi Bwana. Yaani mimi sikujua kwamba upande wa pili ndivyo unavyofanana. Ondoka kwangu Bwana. Mimi ni mtu mwenye dhambi. You cannot meet God and love yourself. Utajichukia tu. Kwa sababu kiwango cha utakatifu wa Mungu unapokujilinganisha na wewe unavyojitazama, utaona wewe ni mdhambi tu. Hata kama hutendi dhambi, bado ukikutana na Mungu, kiwango cha utukufu wake na utakatifu wake, utajiona wewe ni mdhambi bado. Sasa wakati ninajiandaa kwenye hili, nikiwa kwenye maombi, nilijikuta niko kwenye gorofa kubwa sana, moja ya gorofa kubwa sana, na pale chini kwenye lifti kulikuwa na watu wengi sana, na kila mmoja alikuwa anamsifia mwanamke mmoja ambaye mimi sikumjua. Tupo wanaume wengi, lakini walikuwa wanamsifia mwanamke mmoja ambaye sikumjua. Na baada ya muda yule mwanamke aliingia pale, watu wakiwa wamejawa na hofu sana, yani wanamtetemekea. Mimi naita ni spirit of woman. Ninaita nini? Spirit of woman. Take note. Wanamtetemekea sana. Wakaanza kumsalimia na kuinamisha vichwa vyao ili awawekee mikono. Spirit of woman. Wanaweka kichwa, anawekea mikono. Nataka niwaambie huu moto unaozungumzia umeanza kwangu. Are you ready to receive that fire? I say, are you ready to receive that fire? Ni mwana wa kawaida, lakini nilikuwa nashangaa kwa nini mimi sihangaiki kama wengine. Lakini Mungu ananiambia kwamba hii ndio roho inayotawala kanisa sasa. Imelikamata kanisa hivi. Watumishi wa Mungu wamekamatwa hivi, hawabanduki, hawatoki. Mama, a spirit of woman. Nikaona nakuja huku karibu na nilipo, Lakini moyoni mwangu sisikii kuwashwawashwa wala sihangaiki. Lakini mara aliponisogelea kutaka kuniwekea mikono, alijikuta amepigwa kwenye ukuta, ameanguka. Mimi nikawa nashangaa. Unajua watu wakubwa ni watu wazito ambao walikuwepo pale. Sasa wao wanashangaa nini kimetokea, maana hakunishika kabla hajanifikia, pigo kwenye ukuta, ameanguka. Ile anajaribu kuinuka, nikaweka mikono yangu hivi, akasema kwa jina la Yesu. Akalamwereka mwingine chini, akafanikiwa kutoroka kupitia mlango mwingine. Mimi nikaendelea kunyoosha mkono wangu, yule mwanamke akakimbia. Jamani, nimeona anachakata bahari ya Hindi. Unajua kuchakata? Yaani bahari ilikuwa ni barabara kwake, na kila alipokuwa anafanya hivi moto ule unamfuata mpaka ameishia, sikujua mwisho wake ni wapi, na huenda atafika mpaka Urusi na mbele ya Urusi, kama mwisho wa Urusi wapi huko. Yaani kama hana akili, yaani yeye hakuona maji, yeye bahari ilikuwa ni barabara kwake. Hicho kitu Mungu amekiachia kwangu. Amefanya hivyo kwangu, maana ule moto umemuunguza kikweli kweli. Kama Mungu kafanya hivyo kwangu, atafanya hivyo pia na kwako katika jina la Yesu. Nilimwona mmoja kati yenu, yeye haikuwa moto, lakini alichukua fimbo ndefu. Unajua fimbo ile kiboko kirefu, vile virefu namna hii. Yeye hiyo roho ilikuja kwa mfano mwanaume hadharani, mchana kweupe, akaanza kumpa kichapo hiyo roho ya kiume ya kijana, kwa kutumia mamlaka. Watu wanaambia wewe utamua, anambia ngoja nimnyooshe. Amemcharaza fimbo yule jamaa huku akipiga kelele, hakumwachia mpaka pale hasira yake ilipokoma. Shetani lazima apigwe. Shetani lazima afanye nini? Lazima apigwe. Kuonyesha kwamba Mungu anakwenda kutumia vyombo vyake viko hapa kusema sasa enough is enough. Enough is enough. Hizo bakora ni bakora za kiroho. Na yuko mmoja wenu hapa tayari ameshawahi kupewa hiyo bakora. Who is that? Hebu simama Hans. Mimi nimekuona wewe ndio unacharaza jambazi huyo. Huyu ndio nimemwona akimcharaza jitu kubwa. Hicho kiboko Mungu ameweka mkononi mwako. Ujumbe wako utakuwa na hubiri, utakuwa unafundisha, msimamo wako utakuwa ni viboko kwa waovu, na hutakuwa tena kama ulivyo. Umeona Mungu ana transform huduma yako kwa namna ya kipekee, kwamba huta compromise na mtu kuhusu neno la Mungu. Na hiyo ndio fimbo Mungu amekupa, ipokee katika jina la Yesu Kristo Bwana. Thank you, Holy Spirit. Receive this in the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Father. It is done, it is done, it is done, it is done, it is done. It is done.
Wa vita, tofauti na wale ambao wako wapi? Wako mbinguni. Hao wameshamaliza kazi. Kwa udhihirisho wa nguvu za Mungu utadhihirika kupitia kwetu sisi ambao tuko kwenye uwanja wa mapambano. Kwa Mungu anataka kukutumia sana wakati huu kuliko wakati mwingine wote. Sasa nikuombe kitu kimoja, usijali nani anasema nini. Amen. Viwango vya kimbingu haviwezi kujadilika, maana havibadiliki na hakuna wa kuvibadilisha. Roho wa utukufu aliye ndani yetu anavithibitisha. Maandiko yanasema katika Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura 4 mstari wa 14, mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu na wa Mungu anawakalia. Amen. Kwa kuwa Roho wa utukufu na wa Mungu anafanya nini? Anawakalia. Sasa niseme kuna vitu nilikuwa nasema na wanafunzi jana, kuna vitu ambavyo tunajaribu kujidanganya, lakini nataka niwahakikishie kuanzia sasa, baada ya conference hii kumalizika, haitakuwa jambo la kufikirika. When you stand up to preach or to teach, unaposema roho ya Bwana ii juu yangu is real, na lazima atafanya kile kilichokusudiwa. Watu wa Mungu tunakwenda kwa mazoea, na tukisoma hilo andiko wengi tunafikiri kwamba ni kweli, ni sahihi. Na sisi tumefundishwa kwenye PhD, don't preach something that you don't know. Don't preach something that you cannot prove. Usihubiri kitu ambacho hukijui, lakini pia usihubiri kitu ambacho huwezi kuthibitisha. Haleluya. Pale kwenye Isaya 61 mstari wa kwanza mpaka wa 3 au wa 4. Pale wanasema roho ya Bwana hii juu yangu. Yesu pia akarudia kwenye nini? Kwenye Luka sura 4 bila shaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba roho ya Bwana hii juu yangu, akielezea mission yake na kitu ambacho na vitu na kazi ambayo na duty ambayo ataifanya. Na kila alichokifanya kilifanikiwa. Kwa hiyo roho ya Bwana hii juu yako kutenda. Unapoona mahali pameandikwa roho ya Bwana yu juu yangu, ni kwa ajili ya ministry, ni kwa ajili ya kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na najua naposema hivi ni watu wachache wanaweza kusema roho ya Bwana hii juu yangu, lakini wengi roho ya Bwana yu ndani yako, yuko ndani akikufundisha, yuko ndani akishuhudia kwa habari ya dhambi. Kama umefanya dhambi, anakuhukumu kwa habari ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini watumishi wengi hawajafika kwenye viwango vya kusema roho ya Bwana ii juu yangu. Maana yake pale sio mimi tena Mchomba, ni roho anafanya. Tuko pamoja? Nikisema yule dada pale nyuma mwenye nywele ndefu namna hii, roho ya Mungu anakugusa, ni kwa sababu roho hii juu yangu. Instruction napata kwa yeye ambaye yuko juu yangu. Na hicho ndicho ambacho kanisa tunakosa. Tumekuwa ni watu kukariri. Tunaposema roho ya Mungu anawakalia, limetumika neno la Kiyunani linaitwa anapano. Hebu sema anapano. Anapano. Hebu mtu mmoja aje hapa. Tunataka tu witness kitu ambacho ni kitatokea hapa hapa. Chukua na mic ukitaka.
Amen. Roho wa Bwana yuko juu yangu na Nitia mafuta Daudi, ninaachilia nguvu juu yako ya ustawi, ya mpenyo, ya kufanikiwa. Kila lililo gumu, Roho Bwana anaachilia nguvu ya kulishinda. Maana si kwa uweza wala nguvu zako, bali ni kwa Roho Mtakatifu aliye juu yako. Ninaamuru sasa hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu na iwe juu yako sasa. Pokea nguvu, pokea nguvu ya kushinda, pokea nguvu ya kupasua miamba, pokea nguvu ya kuyaweza uliyoyashinda katika jina la Yesu. Receive that power now. Receive that power in Jesus' name. Receive it now.
Amen.
Amen.
Pigie Yesu makofi. Kwa hiyo huyu akisema roho ya Bwana iko juu yangu is true. Amen. Is true. Na wala hababaishi na wala hakwepeshi. Kwa hiyo hii ndio inaitwa anapano. Amen. Kwa hiyo roho ya Bwana inamkalia. Eneo la pili ambalo adui ameingiza kwa siri sana na kanisa limebambwa kwa karibu sana ni eneo la fedha. Shetani ameachilia mawakala wake kushikilia uchumi wa watumishi wa kweli wa Mungu mpaka pale watakaposujudia ndipo watakapopata mpenyo, na lengo lake ni kuwatoa katika mpango na njia ya Bwana na kuacha kufuata kanuni za Mungu za kupata utajiri wa kweli. Hawa mawakala wapo na ni wengi mno kushikilia uchumi wa watumishi wa Mungu wa kweli mpaka pale watakaposujudia ndipo wapate kupata mpenyo, na lengo ni kuwatoa katika mpango na njia ya Bwana na kuacha kufuata kanuni za Mungu za kupata utajiri wa kweli. Wenyewe mtakumbuka Yesu pia alijaribiwa. Luka 4 mstari wa 6 mpaka wa 8. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu. Wengi wanafikiri utajiri uko mikononi mwa Shetani. Ndio maana hata kanisa wanaona watu kama Freemason, ni watu waliofanikiwa sana. Si kweli. Ni watu wenye shida sana, ni watu wenye kutaabika sana kuliko watu wote duniani. Lakini haya marembo, mapambo haya ni ya muda. Mnapoona mapesa walionayo, majumba walionayo, magari walionayo, watu wanafikiri kwamba kwa nini Mungu hawa watu waovu wanafanikiwa, sisi hatufanikiwi? Lakini ni ya muda tu, ni ya kitambo kidogo sana. Ni watu wenye kuteseka kuliko binadamu wote walioko chini ya jua. Hamfahamu, hawalali, wanateswa, na wasipofanya kile ambacho wameamriwa kufanya, wanateswa na zaidi ya kuteswa, zaidi sana kutoa makafara ya wapendwa wao. Wewe unamwonea mtu gere, mtu ambaye ni muovu. Amani ulionayo ni zaidi ya dhahabu. Matajiri wengi waovu hawana amani, japokuwa wana fedha nyingi kuliko maelezo. Wewe mwenye kula ugali na mchicha au na kisamvu na matembere, una afadhali kuliko mwenye kula kuku lakini halali kitandani. Halali kitandani. Halali kitandani. Hapati mtoto kwa sababu Kila akitunga mimba, mimba zinaliwa. Lakini kwa sababu ameshaingia kwenye huo mfumo, kutoka inakuwa ni ngumu. Furahini kwa sababu mnayo amani ya Bwana na furaha ya Bwana ndani yenu. Huo ni utajiri mkubwa sana. Yesu anaambiwa basi wewe ukisujudu mbele yangu yote yatakuwa yako. Yesu akamjibu akamwambiaje? Imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kuna watu wanasujudia watu sasa hivi ninavyozungumza, ni watumishi wa Mungu wanasujudia watu wapate wanachotaka kukipata, kama vile Mungu wao amekufa au kama vile Mungu wao hayupo. Wanasujudu wapate fedha, wanasujudu wapate uwanja, wanasujudu wapate favor, favor kwa mwanadamu. Ngoja nikwambie, mamlaka yote Yesu alipewa juu mbinguni na duniani, akatupa sisi. Watumishi wa Mungu wame water down their calling. Yaani wamejidhalilisha, wamejishusha. Wanasujudi mwanadamu ambaye kesho naye atakufa. The spirit of woman. Wanasujudia, wanawekewa mikono, maanake wanaingizwa kwenye agano. Wale niliwaona kwenye ulimwengu wa roho, wengine ni madaktari na wafahamu, wengine ni mabwana wakubwa sana na wafahamu, wengine ni watu wakubwa tu na vitabu vyao, watu wazito sana. Lakini yule mwanamke ameshawafanya nini? Ameshawa initiate. Yule ndio anatawala fedha, ndio anatawala mali, ndio anatawala vitu vyote. Sizungumzii Tanzania, ninazungumzia huu ujumbe ni watu wa ulimwengu mzima. That spirit of woman tayari imeshawa initiate, imeshaingiza kwenye agano. Wanatetemeka, wana hofu, wanasujudu na wameuza uzao wao wa kwanza, haki yao ya uzao wa kwanza wameuza. Kanisa la mamlaka, tutumie mamlaka tulionayo. Bwana anasema kwamba fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu. Hagai 2:8. Si ndio watakatifu? Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Na mali alionayo Bwana ni mali ya wana, sio mali ya waovu. Kwa hiyo tumewafanya wanadamu kuwa miungu, tumemwacha Mungu. Tumeacha fursa ya Mungu, tunakwenda kutafuta fursa za wanadamu. Kwamba mchungaji huwezi kujenga kanisa mpaka upate kibali cha mwanadamu, mpaka upate fursa ya mwanadamu, mpaka usujudu kwa mtu afanye mpango upate pesa. Mungu aliyekuita yuko wapi? Tunamwabudu Mungu mfu basi. Kama huyo Mungu amekuita, he cannot provide you, hawezi kukupa kitu ambacho kinakufaa kujenga kanisa lake. I doubt that God ambaye mpaka ukapige goti kwa mheshimiwa fulani, mtu mkubwa fulani, ndio upate kufanya hicho unachokufanya. Umekatwa mikono, umeibiwa akili, huna akili. Kwa kifupi, huna akili. Watu wameondoa ile trust kwa Mungu. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu. Hawezi kufanya kitu mpaka awepo mtu fulani, ama ni mwanasiasa au ni mwananani, am backup. Hivi malaika ambao Mungu ametupa wengi namna hii hapa, wengine mpaka sasa hivi Wanapishana pishana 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 hapa. Wako hapa wanafanya kazi gani? Wanafanya kazi gani hapa? Kuna malaika wanaohusika na fedha, kuna malaika wa madhabahuni hapa, kuna malaika wa uponyaji, wapo wengi wanafanya kazi gani? Tunakwenda kuuza utu wetu kwa mataifa ambao hata huyo Mungu wako hamtaki. Atakupa fedha ndio, atakupa labda unafuu wa vitu fulani, kwa sababu ni rafiki yake, atakupa unafuu wa vitu fulani. Utapata simenti kwa bei nafuu, mbao kwa bei nafuu, mabati kwa bei nafuu, haina shida, tumia fursa unavyotaka. Lakini sio kumsujudia mwanadamu. Mungu ametupa uwezo huo na ametupa malaika ambao kazi yake ni kutuhudumia sisi watakatifu. Haleluya. Kwa nini hatuombi Mungu hawa wajibike basi? Lakini kuambia malaika hawana sababu, hawana shida. Wao wanaangalia, maana wanatumwa, ni ma messenger. Tatizo liko kwetu, tuna mioyo iliyogawanyika. Huku tunasema tunampenda Mungu, tunamtaka Mungu na nguvu zake. Huku tunasema mimi Bwana pamoja na hayo taongeza na akili zangu. Akili zako zitakupeleka huko unakokwenda. Lakini kazi ya Mungu tunapokwenda, Mungu anaachilia fedha na dhahabu na chochote kile kuikamilisha kazi. Maana kazi ya Mungu haiendi bure, mtu asikudanganye. Injili tunatoa bure, lakini hatuipeleki bure. Kuna gharama. Lakini Mungu anachoangalia hapa ni nani mwaminifu? Nani mwaminifu? Akiangalia huyu mtu, nikimpa milioni 5, milioni 3 atakula, milioni 1 ndio itafanya kazi, na moja ataiweka akiba. Haitakwenda kufanya ile kazi iliyokusudiwa. Lakini nataka nikuhakikishie, upako wa mabaki ni watu ambao wamechujwa sana. Mungu amewahakiki mwenyewe, na hao hawana haja ya kitu, kwa sababu Mungu will become their provider. Automatically Mungu atatoa kwao. Swala hapa ni uaminifu. Kwa hiyo uchumi wa watu wa Mungu umebanwa kikweli kweli kwa wale ambao sio waaminifu. Pili, wenye kuwatazama wanadamu. Tatu, wenye kutafuta njia ambazo ziko nje ya utaratibu na kanuni za Mungu. Badilisheni mtazamo. Sawa, hilo ndilo limeminya uchumi wa watumishi wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kivutio cha watu kumiminika ni moto. Kama una moto, watu watakuja tu bila hata kutangaza. Niwaambie kitu. Mentor wangu Benny Hinn akasema anakuja Tanzania bila kuweka mabango. Wewe tu waseme tu redio wapo au redio nani, waseme kwamba Benny Hinn atakuwepo uwanja wa Mkapa, bila hata watu kutangaza, yani bila hata kupitisha maneno na nini, watu watajaa hivi tu. Tofauti yetu ni moto. Wengi hapa tumekata moto. Moto Mungu anataka kurejesha sasa. Amen. Lakini sababu nyingine za uchumi ni kukosa subira. Kukosa subira. Watu wa Mungu wanataka waombe sasa hivi na sasa hivi wapate. Kuto kusubiri wakati wa Bwana Na kujipatia utajiri au fedha kwa njia za mkato za mafanikio. Jamani, fedha zipo. Amen. Fedha zipo. Karama na kipawa ambacho Mungu amekupa ndio mtaji wa biashara yako katika ufalme wa Mungu. Tarudia, karama na kipawa ambacho Mungu amekupa ndio mtaji wa kufanya biashara na ufalme wa Mungu. Matatizo ni fursa ya wewe kutumia karama na kipawa kutengeneza utajiri. Hakuna fedha za njia ya mkato. Ona matatizo ndani ya kanisa ni fursa. Ona matatizo katika jamii ni fursa. Tumia hiyo fursa kama Mungu aishivyo, alafu uone kama hutafanikiwa. Tatizo alilonalo jirani yako ni fursa. Tatizo alilonalo nani wako ni fursa. Hao unaita matajiri ni masikini wa kutupa. Maandiko yanasema ni masikini tena wako uchi mbele za Mungu. Hayo mapesa yao wanaweka akiba kwa ajili ya ambao Mungu anawaamini kuwapa. Si ndio Mhubiri anaposema hivyo, atawapa tabu wakusanyi, watakusanya na kututa, atawapa wale wanaoridhia. Wanaoridhia ni wapi? Ninyi mabaki mliobaki kumaliza kazi, wanakusanya kwa ajili yenu. Kwa matatizo ya watu, majibu mnayo ninyi. You are the solution of the problem. Kanisa liko kwenye solution. Kwa hiyo kibanda kinachoendelea kinakutaka wewe sasa uinuke, uanze kushughulika na matatizo, uyafanye fursa ili uzalishe vitu na fedha ambazo zitakusaidia kufanya kazi ya Mungu. Maandiko yanasema Mithali 16 mstari wa 8 na ule wa 25. Mithali 16 mstari wa 8 na wa 25. Afadhali mali kidogo pamoja na haki kuliko mapato mengi pamoja na udhalimu. 25, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Haya maeneo kama kanisa, Mungu anarudia tena kutukumbusha, sio kwamba hatujui. Iko njia ambayo unaona hii inafaa kwa ajili ya mimi kupata kipato, lakini in real sense ile njia inakupeleka pabaya. Na sasa hivi angalia, ili tumelisema sana na tutalisema. Kuna vyama vya michezo, mnafahamu vizuri, mnaita vyama vya michezo. Siku ya Jumapili ndio siku ya kukutana kurudisha mahesabu, and you still don't know kwamba ile ni ibada. Mnafahamu mnaposema vyama vya michezo, Jumapili siku ya ibada ndio siku ya kurejesha nini? Mahesabu yako. Hujajua bado hiyo ni ibada. Kwa nini Jumapili? Kwa nini sio Ijumaa? Kwa nini sio Jumamosi? Kuna haja ya mtu kukuambia jambo hili kwamba ni dini nyingine au ni imani nyingine. Kwa Jumapili watu wengi hawako makanisani, hawaabudu kwa sababu wanarudisha mahesabu. Na inarudishwa wakati wanatakiwa kuwa kwenye ibada. Naelezea kitu ambacho kimeingia kwa siri na watu hawaelewi. Tatizo liko ndani. Tunapozungumza tatizo haliko tena nje ya kanisa, liko ndani ya kanisa. Na watu kama ukiwaambia hawaambiliki, wanaona ni sawa sawa. Can't we do something in the church? Kwamba hicho kitu mnachofanya marejesho na nini, can't we do it in the church? Tukafanya katika hali ambayo ni harmonious, hali ambayo ni ya haitaharibu taratibu za ibada. Hamjaona hii ni siri, ameingiza kwa siri huyu jamaa. In fact ni ibada nyingine, na watu wa Mungu wengi wamekamatwa huko.
Wengi ni akina mama. Na lengo la adui ni kuifanya injili isifike kule ambapo kunapaswa kufika. Sasa na agizo la Bwana kwenye Mathayo 28 mstari wa 18 mpaka 20. Kwa hiyo waamini wa kawaida wamepigwa kwa umaskini, tena umaskini uliokithiri, ili washindwe kutoa zaka na sadaka inavyopasa. Maana hata kile kidogo wanachopata wanaanza kuwa wachoyo na wagumu kutoa kwa Mungu. Na hii imewapelekea watu wengi kuishi maisha magumu. Hizi ni njama za adui. Kwa hiyo watu wanaposema hali ni ngumu, hakuna watu wenye fursa nzuri kama Wakristo kutengeneza fedha. Hakuna. Hakuna. Wakristo wana nafasi nzuri sana ya kutengeneza fedha. Maana maandiko yanasema umkumbuke Bwana Mungu wako akupatiae nguvu ya kupata nini? Utajiri. Na in fact pale sio nguvu ya kupata utajiri. Original language au lugha ya asili imetumia neno asa. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Umkumbuke Bwana Mungu wako akupatie nini? Asa. Asa ambao pia Mungu anaachilia kwa watu. Amen. Asa maana yake nini? Kutengeneza. Sio kupata, ni kutengeneza. Uwezo wa kutengeneza utajiri. Haleluya. Kutengeneza nini jamani? Utajiri. Kwa Wakristo au watu ya kumwamini Mungu, hii anointing ya asa tumepewa. Yaani fursa za kutengeneza utajiri tunazo za kutosha. Unaweza kupewa utajiri na utajiri ukaondoka, lakini unapewa uwezo wa kutengeneza, wewe ndio unatengeneza. Ni jambo la ajabu sana uniambie kwamba Mchomba, mimi nataka Pepsi na nataka Coca-Cola, halafu nakwambia nataka nikupe mtambo wa kutengeneza Coca-Cola. Sema sitaki mtambo, mimi nataka Coca-Cola tu. Sitaki mtambo wa kutengeneza mkate, nipatie mkate tu. Mkate utapewa leo, kesho kwisha. Lakini uwezo wa kutengeneza ukipewa, bila shaka ndicho ambacho we are missing. Na Mungu hakumpa mtu mwingine uwezo wa kutengeneza, ni muamini, ni mtoto wake. Mungu wangu aachilie uwezo huo kwako utengeneze utajiri. Eneo la tatu ambalo ni la mwisho ni dini. Dini. Wakati nchi nyingine zinajulikana kwa ubaguzi wa rangi, nchi zingine pia zinajulikana kwa ubaguzi wa makabila, nchi zingine zinajulikana pia kwa ubaguzi wa dini. Kwa hiyo kupitia dini ambayo ndani yake kuna madhehebu kadhaa, shetani ameingiza kwa siri sana utengano na chuki kati ya ndugu. Unajua hapa tuko watu wa madhehebu mbalimbali, lakini tunapokutana hivi hakuna mtu anayetazama dini yake au dhehebu lake. Tunaangalia kwamba tunajenga nyumba moja na tuko chini ya dari ya nyumba moja.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli uongo? Hapa kuna mtu anataja dini yake, dhehebu lake hapa. Lakini tumekaa pamoja, na ndio maana Mungu anaheshimu hata na uwepo wake tunao upo tangu asubuhi mpaka saa hizi. Kwa sababu hapa ni kitu kimoja kinachojadiliwa, ni kazi ya Mungu na Mungu peke yake. Kama ni madhehebu, kila mmoja na dhehebu lake, kila mmoja anasema na uzuri wake. Lakini mahali panapokaa, mahali penye umoja namna hii, tunakusudia jambo moja kwa ajili ya Mungu mmoja, Mungu anapapenda na anapaheshimu. Sasa adui amejua namna ya kuwatenga, kuwagawa watu wa Mungu. Ukienda kule Kenya kuna ubaguzi wa makabila. Na uwezi ukaenda Kenya wewe ambaye ni Mluo kwenda kuanzisha kanisa mahali pa Wakikuyu. Yaani imefika mpaka level hiyo. Sisi Mungu ametupa neema Tanzania, tumeunganishwa na lugha moja Kiswahili sana, ile tunamshukuru Mungu. Tunapokuja kwenye udhehebu tuna shida. Hatuwezi kukaa pamoja, hatuwezi kupanga pamoja, hatuwezi kunia mamoja. Hata wale wanasema kwamba ni dhehebu la Kikristo, tena wa Pentekoste, hao tena ndio usiseme. It's even worse. Yaani, unajua Biblia inasisitiza upendo wa ndugu. Amen. Biblia inasisitiza kufadhiliana. Biblia inasisitiza kuombeana. Biblia inasisitiza kusameheana. Inasisitiza kuchukuliana. Lakini mambo haya hatuyaoni sasa kwa sababu ya huu mnyama anaitwa dini na dhehebu. Ni mnyama wa kutisha. I wish you could see that spirit. Udhehebu ni mnyama, yani ni roho. Kama inafika mahali mimi nimeokoka, nimejazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, wewe umeokoka, umejazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, hatuwezi kukaa tukapanga tukaomba pamoja. Hii ni kitu kingine, ni roho. Na adui ameingiza kwa siri sana. Nakumbuka nilimtuma binti yangu akaenda kule mikoa ya kusini na kwenda kuanza huduma na mume wake. Amefika kule, mama binti yuko kiroho, yuko vizuri, yuko spirit filled. Alipofika huko kwenye nyanda za huko kusini huko, akachukua mahali penye eneo la wazi, mtu akamsaidia, akaweka vitu vyake, akaweka na mapambo yake, akaweka bango lake, jamani njoni karibuni kwa ibada mchana, namna ya kuwapata watu kirahisi. Jamani, haikupita wiki, hao hao wanaitwa walokole, hao hao wanaitwa Pentekoste, sio dini nyingine, sio Roma, sio KKT, wenye kuitwa wa Pentekoste. Jamani, kuna dini mpya imeanzishwa hapa ya Freemason kabisa. Yaani wanaombea watu, kila mmoja anakwenda pale anafunguliwa. Freemason hawa walokole wa Pentekoste tunaosema tunajenga nyumba moja na tuko chini ya rufu moja, lakini hawa ndio wa kwanza kukandia. Jamani, mimi ni mwenzenu. Naweza tu gani? Yaani nafanya ibada asubuhi, nafanya jioni. Mlokole anaweza kufanya ibada masaa yote haya, afu achoke, anaomba tu, ana ibada masaa marefu namna ile. Hiyo ni kitu kingine bwana. Hiyo ni roho nyingine bwana. Sasa ukija kwa Mchomba ibada ni masaa 8, utachoka.
Kwa binti akafika mahali akataka kukata tamaa, kwa sababu uongo wa kwanza aliyeingiza ni mtu aliyeokoka kama yeye. Wakaanza kumchora, kumweleza alivyo, mpaka siku moja akasema, sasa kama wewe kweli mlokole na uko katika chama cha Wapentekoste, hebu tuonyeshe basi kama hiyo dini yako iko huko, ndio tutakuelewa elewa. Wakati huo ameshawachafua, ameshachafuliwa vibaya sana. Kwa hiyo ikatulazimu kuchukua barua tulikuwa tunani hapa, tukampelekea, ndio kidogo akapumua. Dhehebu, inawezekana mlikuwa na nia nzuri kuwa na dhehebu, lakini inapokuwa sasa ndugu kwa ndugu mnarushiana mawe, hilo ni pepo la kutisha. Na adui ameweka makusudi hivyo, na madhehebu kila siku yanafumuliwa, yanafunuliwa kila siku, na mpaka Yesu anakuja yanafumuliwa bado. Kwa hiyo adui ameingiza uasi kwa njia ya siri sana. Na lingine ambalo nataka nifahamu ya kwamba muwe makini. Ndio maana mimi sasa hivi nimekuwa na mimi makini. Mwanzoni nilikuwa siko hivyo, sasa hivi na mimi nimeanza kuwa makini. Adui ameingiza uasi kwa njia ya siri sana kanisani, kwamba kila mmoja anayeinuka, anayepata ufahamu au maarifa kidogo ya Mungu anataka kuwa mchungaji. Sio kama hili mmeliona. Yaani mtu akipata ufahamu kidogo na maarifa kidogo kumhusu Mungu anakimbilia wapi? Mimi ni mchungaji. Na wengi, hata na mimi pia nimeumizwa. Lakini ukiangalia yule mtu bado ni kinda kabisa, hafai, hafai, hafai kuitwa mchungaji bado. Na ni wengi. Kwa hiyo utakuta wenye kujiita wachungaji ni wachanga sana, na kwa kuwa hawana maarifa, upepo unawafurungusha kuelekea kokote unakotaka. Hawa wamepigika kweli kweli kutokana na mihemko, wamejikuta kundi lote linafanana na yeye. Watoto wachanga, baba zao na watoto wao wamepigika kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa msishangae, makanisa ni vyema yaenee, kwa sababu lazima yaenee. Injili inapoenea na makanisa yataenea. Lakini hawa naozungumzia, sizungumzie hawa ambao wanaachiliwa na mababa zao. Nazungumzia ambao wameasi kwa sababu ya mihemko ambayo shetani analeta. Sasa wewe unaweza kujisahau, huna shida bana. Wewe sasa bwana, wewe ni mtu mkubwa bwana, haina shida bwana, nenda kaanzishe, nitakusaidia bwana. Na anapata support kweli. Utashangaa mtoto ni mchanga, lakini anapata support ambayo wewe wala hujui. Kitu kikiwa ni cha kishetani unaona kinavyopaa. Ndio maana hata vitu vya aibu vingine vinafanyika kwa watoto ambao wameamua kujiachia, yani wameamua kuachana na baba zao kwa sababu ya mihemko, wameanza kazi ya Mungu. Ile kazi ya Mungu, kwa sababu ni uchanga, kila upepo sasa unawabeba. Mchungaji, usimwekee mtu mikono kama Mungu hajakuthibitisha kwamba huyu amekomaa vya kutosha kwenda kuanza kazi ya Mungu. Vinginevyo akae chini ya mafundisho mpaka utakaporidhia. Waebrania 13 mstari wa 17, watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wakati si wala si kwa kugua, maana isingewafaa ninyi. Kuna mababa wanalia, watoto ni waasi, na wanavyofanya huko ni vituko, na unajua kwamba huyu mtoto alikuwa kwa baba fulani, na inakuwa kama baba fulani anafundisha kufanya hayo, kumbe adui amemwekea mhemko tu wa kufanya vile vitu anavyofanya. Kwa hiyo hawa, kama wewe ulivyo na mimi nilivyo, tuna kundi tunaloongoza, Tunakesha kwa ajili ya roho za watu hawa, kwa sababu tutatoa hesabu hatimaye. Tunafanya hivyo kwa furaha, basi tuendelee kufanya. Lakini na nyinyi watoto, sifike mahali mkafanya wazazi wanaokesha kwa ajili yenu wakaishi kwa kuugua. Haifai, sifanye hivyo. Lakini hii inazungumzia njama ambazo adui ameingiza kwa siri kumfanya kila mmoja anayechipuka ni mchungaji. Hata kama hauna uchungaji ndani yake, lakini fahamu kuna wachungaji wa shetani na kuna wachungaji wa Mungu wa kweli. Kuna wainjilisti wa Mungu wa kweli na wainjilisti wa kupeleka taarifa za adui, habari za adui za uharibifu dunia nzima. Ninyi ni mashahidi, upendo wa ndugu kwa ndugu haupo tena kama ilivyokuwa pale mwanzo. Kwa mtu ambaye sio dhehebu lako, akipata pigo, wale wanasema Mungu amejibu. Ndugu moja, nyumba moja, tumbo moja. Lakini Yusufu akipata shida wanageuka na furahi. Hamjui kwamba kuna siku Yusufu Mungu atamkumbuka. Maana ili Mungu akuinue lazima akupitie kwenye shimo kwanza, kiwango cha chini cha kushushwa, ili akuinue kwa wakati wake. Iko siku Yusufu atainuka, na iko siku utapiga goti kwa Yusufu. Kwa hiyo watumishi wa Mungu mlioko hapa, hizi ni njama za adui za kuwagawa wana, kwamba mtu anapopata tabu wa dhehebu lingine, ingawaje ni Mkristo, ni Mpentekoste kama wewe, unaona huyu mwache limpata na kumpata. Tulijua, tulifahamu. Kuna tofauti gani na wachawi na wewe? Celebrate wana celebrate, mchawi anafurahia akiua, na ninyi pia ndugu akipata shida mnafurahia. Hiki ni chama kimoja. Lakini sikiliza, Mungu anakusubiri. Yesu anakusubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anakusubiri, na hilo utajibu tu. Lakini kwa kuwa ninyi Mungu amewachagua kwa sababu ya hili, hebu jiepusheni na huo upuuzi. Ona kwamba ni kidole chako kinaugua, ona kwamba ni jicho lako linaugua. Jirani yako anapata shida, mtu mwenzako, ndugu, basi ni kidole chako kimepata shida. Ugua kama ambavyo kidole chako kinaugua, amini unavyougua kidole chako kiumia. Lia kama vile ambavyo wewe ungelifiwa na mtu wako unayempenda, ungelia. Ukifanya hivyo, Mungu atakutumia sana, hasa nyakati za mwisho. Kuna watu wanataka consolation, yani kufarijiwa. Nani wa kufariji kama sio ninyi mabaki? Mabaki ni watu ambao wamesafishwa kama fedha, ni watu ambao wamejaribiwa kama dhahabu. Usione haya unayopitia sasa kina Richard na wengine. Mungu anakuandaa kwa kesho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakuandaa kwa kesho yako. Watakucheka sasa, lakini God is preparing you for your tomorrow. Na ndio maana mpo hapa. Anachokwenda kuachilia Mungu kinaanza kwenda kutumika sasa. Niseme tu kwamba watakatifu, muda haupo upande wetu. Mnaichelewesha kazi ya Bwana. Mnapoteza muda mwingi bila sababu, huku mkifurahia sherehe.
Hapa tumefika mwisho wa episodi hii ya kwanza. Usikose kuangalia na kusikiliza episodi ya pili ya siku ya kwanza, ambapo shahidi wa Bwana Reverend Professor Severin Mchomba kwa neema ya Mungu alikuwa anaambukiza upako wa moto kwa uweza wa Roho Mtakatifu.